Ya umeenda zako dukani kwenda kununua kifaa chako cha muziki, aidha ni microphone au sound card, unakutana na hii terminology phantom power. Wanakwambia hii sound card ina phantom power, hii microphone haitumii phantom power. Phantom power, phantom power, unachanganyikiwa kidogo. Oh, relax, relax. Sasa naenda kuelezea maana ya phantom power ili next time unapokutana na neno phantom power uweze kuwa na uelewa wa kutosha kabisa. Ya, kwa maelezo rahisi kabisa, phantom power ni umeme ambao unakuwa supplied kutoka kwenye device kama sound card au audio mixer kwenda kwenye aina fulani za microphone ambazo tunaziita ni condenser microphone ili ziweze kuoperate, kwa sababu hizi condenser microphone zinahitaji umeme, zinahitaji power, tofauti kabisa na kundi lingine la microphone ambazo zinaitwa dynamic mic, zenyewe hazihitaji phantom power. Labda nikupe namna hizi microphones zinavyofanya kazi. Dynamic mic zinatumia electromagnetism induction kubadilisha mawimbi ya sauti kwenda kwenye mawimbi ya umeme, tofauti kabisa na condenser microphone ambazo zenyewe zinafanya kufanya tusemeje, zina transduce vibration ile ya ile membrane ambayo ndo tunaita condenser iliyopo kwenye hizi microphone ili kupeleka katika mawimbi ya umeme. Sasa huo mchakato ndo unahitaji power ya umeme. Sasa kiuhalisia kabisa ilitakiwa unavyochomeka hii condenser microphone ulitakiwa uweke na power cable kama devices zingine zinavyohitaji umeme. Lakini sasa wame integrate kwamba hii cable hiyo hiyo ambayo inapeleka signal za sauti ndio inabeba signal ya umeme, ndio maana tunaita phantom. Kiuhalisia kabisa phantom maana yake ni invisible. Ndio maana tunaita phantom power. Kwa hiyo sasa phantom power haipo kwenye microphone. Phantom power yupo kwenye audio mixer au kwenye sound card. Kwa hiyo next time unaenda kununua hii device, unatakiwa kuangalia unatumia mic gani. Kama unatumia condenser microphone, hakikisha kabisa sound card au audio mixer unayotumia ndio ina uwezo wa kutoa phantom power. Kama haina phantom power, basi unahitaji external phantom power. Mfano hii hapa. Unaona aka kakifaa aka ndo ka phantom power. Ngoja nikafungue hapa chapo kaona. Hii maana yake signal ya microphone itaingia hapa kwenye palipoandikwa input, alafu itatolewa output kwenda sasa kwenye audio device yako. Na hapa kuna hii button sasa ya kuactivate umeme. Unaona sasa hii inakuja na power cable yake. Hii power cable unachomeka kwenye umeme, inabadilisha sasa, inatengeneza hii 48 volt ambayo ndo umeme wa phantom power kwenda kuipa microphone yako.
Kwa hiyo unataka kusema kwa jinsi mimi ambavyo nimeelewa na kusikiliza, unataka kusema kwamba phantom power inaweza kuwa kama transformer ya umeme?
Yeah, tunaweza tukasema hivyo ni kama transformer umeme, lakini ni very simple form of transformer kwa sababu inabadilisha huu umeme wa ambao upo kwenye matumizi makubwa inauleta katika DC ya umeme wa volti 48. Kwa hiyo sana kuweka vibetri fulani hivi vikuletee volti 48 uende kupower hiyo condenser microphone.
Kwa hiyo kwenye scenario gani ambayo tunaweza tukahitaji kutumia hiyo phantom power?
Utahitaji kutumia phantom power endapo utatumia condenser microphone.
Unanichanganya. Nilisikia umesema condenser microphone na dynamic microphone.
Ehe. Haya ni makundi mawili ya microphone. Umeona? Na utofauti wake unakuja katika namna zinavyo process mawimbi ya sauti, kuyabadilisha mawimbi ya sauti kuwa electrical signal ili iweze kutambulika na kompyuta au audio interface yako unayotumia.
So what you are trying to say ni kwamba, oh no, what you are saying ni kwamba zile dynamic microphone hazihitaji phantom power.
Yeah, dynamic microphone hazihitaji phantom power.
Zinakuwa zinajiweza. Okay, thank you sir.
Aha. Kama utakuwa na swali lingine lolote labda hujaelewa, unaweza ukaniuliza nikakuelezea, pengine labda nimeenda kwenye more details, lakini to make the story short ni kwamba phantom power inahitajika kwenye condenser microphone peke yake. Dynamic mic hazihitaji phantom power. Na phantom power haipo kwenye mic. Phantom power ipo kwenye audio device. Tunaongelea ni sound card au audio mixer.
Wakati tunaanza tulikuwa tuna sound card ambayo ni V8 sound card ambayo ilikuwa Haijafanya ufanisi wake haujakuwa mzuri sana, ukashauri tutumie Phantom Power, si ndio? Tukatumia Phantom Power, matokeo angalau yakawa afadhali kidogo.
Yeah, hicho unachosema ni sahihi kabisa kwa sababu V8 sound card haina phantom power ndani yake, na ndio maana quality ni ndogo. Ukitaka kufaidi kwenye hizi condenser microphone, supply umeme wa phantom power.
Unaweza ukatumia Phantom Power na sound card na microphone na condenser microphone kwa wakati mmoja.
Ya, endapo hiyo sound card yako haina phantom power, maana utaunganisha phantom power ya nje kama hii niliyokuonesha kwenda kwenye sound card yako na kwenda kwenye mic.
This is a bit trick. Kwa hiyo unataka kusema kwamba you either buy Phantom Power au tumia sound card ambayo ina Phantom Power.
Ehe, either uchukue sound card zote professional zina phantom power, lakini ikitokea sound card yako haina phantom power, basi unahitaji external phantom power.
You have to buy Phantom Power. Kwa sound card ambayo unaweza ku recommend labda tu ambayo inaweza ikawa inafanya vizuri na Phantom Power ambayo inaweza kuleta matokeo mazuri.
Sound card zote professional kuanzia hizi kampuni za Focusrite, M Audio, Behringer, Q24 zote zinafaa kabisa.
Thank you, sir.
Okay. Until next time,